Ndio? Sawa, natoa 30,000.
Haya, tafadhali toa. Tunaiona kwanza, watu wanatoa ikionekana. Wewe toa. Pesa. Pesa hapa. Ama ni aje? Tusidanganyane hapa hivi. Sisi ni watu wazima, si hapana watoto. Ngoma ngoma achana nayo. Leta do. Isaidie Mr. Seed, tusindikishe mama Mr. Seed. Bahati hiyo 30 kigonga. Bahati tunaongojea pesa. Vita hapa ni ya kutoa pesa. Vita hapa si physical. Vita ni ukitoa 30 hata nitaweka hiyo 30, ama ukitaka wewe rusha nikuoneshe pesa. Leta pesa. Wewe weka pesa. Game ya pesa bahati. Wewe uko Gor Mahia, mimi niko Manchester. Naongeza mambo, bahati naongeza hiyo pesa yako ndio niongeze yangu.
Ringtone hataki mchezo.
Na hatuna haraka ya event. Watu walikuja kusupport Mr. Seed, si ndio? Bas, bahati tunangojea pesa. Na hiyo pesa iko mbali. Mtu apigie Diana peane ruhusa. Kama ni Diana lazima peane ruhusa, pesa ni yake. Piga simu. Pesa lazima itoke leo. Si ndio? Ila alipewa kidogo. Akaambiwa watoto wasilale njaa, enda na hii. Mwambie mama ya Mr. Seed ako hapa, ni kama mama yake. Pesa itoke. Mimi nishaongeza 10. Mami, nimekuongeza 10. Mami usichoke, nikikasirika nitaongeza ingine. Sio? Tunangojea pesa. Tafadhali. Alafu naona hawa maboi wa mtaa wakitoa naongeza. Ukitoa, ametoka wapi? Asante, rusha hapo. Nimeisindikisha na thao.
Oya oya. Sasa ndo naitwa Safara Gathimiti, Celeb maskini. Karuruma kamwagote. Manze tumefly Mr. Seed.
Unaimba gospel.
Mungu bariki chokora.
By the way, acha niwaambie kitu. Kuna kitu watu hawajui juu yangu. Sasa tuache mambo ya kelele mingi yenye nakuanga nayo na ninajua niko nayo. Mimi sijaiona na babangu kwa maisha yangu. Mimi mamangu alinitupa nikiwa mdogo. Babangu alikufa kabla nimuone. Mimi nililelewa na nyanya yangu, alikufa nikiwa na miaka 7. Mimi nikaenda kwa street nikakuwa chokosh. Lakini kenye kimenifikisha mahali niko leo, naringa hapa mbele ni kwa sababu nilitumia talent yenye God alinipatia. Hata hawa wasee na hii gift yao, we don't know where watakuwa miaka kama 10, 20 kutoka saa hii. Si ndio? So tukiwaona tunawa appreciate. Ama ni aje? So kitu kingine nataka kusema ya mwisho, pia wewe usidharau ile mahali, ile position uko katika life. Kama Ringtone alikuwa chokorana amefika hapa, hata pia wewe utafika mahali unaenda in life. Ama ni aje? Na kama kuna mtu yote ambaye amekwazika na vitu vimefanyika kwa hii stage, utatusamea sana. Mimi nimeokoka, napenda Yesu kama mwokozi wa maisha yangu. God bless you. Thank you very much.
Asante, asante, asante. Are you guys
Si ndio? Sawa, natoa 30,000.
Haya, tafadhali toa. Tunaiona kwanza, watu wanatoa ikionekana. Wewe toa. Pesa. Pesa hapa. Ama ni aje? Tusidanganyane hapa hivi. Sisi ni watu wazima, si hapana watoto. Ngoma ngoma achana nayo. Leta do. Isaidie Mr. Seed, tusindikishe mama Mr. Seed. Bahati hiyo 30 kigonga. Bahati tunaongojea pesa. Vita hapa ni ya kutoa pesa. Vita hapa si physical. Vita ni ukitoa 30 hata nitaweka hiyo 30, ama ukitaka wewe rusha nikuoneshe pesa. Leta pesa. Wewe weka pesa. Game ya pesa bahati. Wewe uko Gor Mahia, mimi niko Manchester. Naongeza mambo, bahati naongeza hiyo pesa yako ndio niongeze yangu.
Ringtone hataki mchezo.
Na hatuna haraka ya event. Watu walikuja kusupport Mr. Seed, si ndio? Bas, bahati tunangojea pesa. Na hiyo pesa iko mbali. Mtu apigie Diana peane ruhusa. Kama ni Diana lazima peane ruhusa, pesa ni yake. Piga simu. Pesa lazima itoke leo.
Si ndio? Ila alipewa kidogo. Akaambiwa watoto wasilale njaa, enda na hii. Mwambie mama ya Mr. Seed ako hapa, ni kama mama yake. Pesa itoke. Mimi nishaongeza 10. Mami, nimekuongeza 10. Mami usichoke, nikikasirika nitaongeza ingine. Sio? Tunangojea pesa. Tafadhali, tafadhali. Alafu naona hawa maboy wa mtaa wakitoa naongeza. Ukitoa, ametoka wapi? Asante, asante, rusha hapo. Nimeisindikisha na thao.
Oya oya. Ah, tami ndo naitwa Safara Gathimiti. Celeb maskini. Karuruma kamwagote. Ah, manze tumefly Mr. Seed.
Unaimba gospel.
Ah, Mungu bariki chokora.
By the way, acha niwaambie kitu. Kuna kitu watu hawajui juu yangu. Sasa tuache mambo ya kelele mingi yenye ninakuanga nayo na ninajua niko nayo. Mimi sijaila na babangu kwa maisha yangu. Mimi mamangu alinitupa nikiwa mdogo. Babangu alikufa kabla nimuone. Mimi nililelewa na nyanya yangu, alikufa nikiwa na miaka 7. Mimi nikaenda kwa street nikakuwa chokosh. Lakini kenye kimenifikisha mahali niko leo, ninaringa hapa mbele ni kwa sababu nilitumia talent yenye God alinipatia. Hata hawa wasee na hii gift yao, we don't know where watakuwa miaka kama 10, 20 kutoka saa hii. Si ndio? So tukiwaona tunawa appreciate. Ama ni aje? So kitu kingine nataka kusema ya mwisho, pia wewe usidharau ile mahali, ile position uko katika life. Kama Ringtone alikuwa chokora na amefika hapa, hata pia wewe utafika mahali unaenda in life. Ama ni aje? Na kama kuna mtu yote ambaye amekwazika na vitu vimefanyika kwa hii stage, utatusamea sana. Mimi nimeokoka, napenda Yesu kama mwokozi wa maisha yangu. God bless you. Thank you very much.
Asante, asante, asante. Are you guys